Onesmo Nangole alikuwa mjibu shauri katika kesi iliyofunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ya kupinga matokeo ya uchaguzi ya jimbo la Longido ambayo yaliwasilishwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Steven Kiruswa kwa miscellaneous civil case namba 36 ya mwaka 2017, ambapo mnamo tarehe 29 Juni 2016 Mheshimiwa Jaji Mwangesi alibatilisha matokeo ya uchaguzi huo. Na Mheshimiwa Nangole aliwasilisha maombi namba 108 ya mwaka 2017 kuomba kuongezewa muda ili aweze kuwasilisha kusudio la kukata rufaa katika kesi namba 36 ya mwaka 2015. Maombi hayo ya kuomba kuongezewa muda aidha yalitupiliwa mbali na Mheshimiwa Jaji Dr. Opio tarehe 30 Oktoba mwaka 2017. Mnamo tarehe 7 Novemba, Mheshimiwa Jaji Dr. Opio akawasilisha cheti ambacho tulipewa nakala yake akimjulisha mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuwa hakuna tena shauri lililopo katika Mahakama Kuu itokanayo na shauri namba 36 ya mwaka 2015. Na tukiwa hatujaridhishwa, Mheshimiwa Onesmo Nangole akiwa hajaridhishwa na maamuzi hayo ambayo ni kwa mujibu wa sheria Rule number 10 of the Tanzania Court of Appeal Rules 2009, tarehe 13 Novemba mwaka huu, tarehe 13 Novemba, ikumbukwe hukumu ilitolewa tarehe 30 Oktoba, tarehe 30 Oktoba hukumu ilitolewa na Jaji Dr. Opio akapeleka taarifa tume tarehe 7 Novemba, zikiwa ni ndani ya zile siku 14 ambazo mlalamikaji angeweza na ana haki kabisa ya kukata rufaa. Tarehe 13 Novemba, ikiwa ni ndani ya muda wa siku 14 za kisheria, mlalamikaji Mheshimiwa Onesmo alipeleka maombi na kusudio la kukata rufaa katika Mahakama ya Rufaa Tanzania. Maombi haya yalipokelewa na kupewa namba 35 2017 kwa karatasi hii hapa, maombi ya kusudio la kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, na yakapewa namba 35 na yakapokelewa tarehe 13 Novemba. Maombi haya mpaka sasa yapo mahakamani kwa maana ya mahakama ya rufaa. Maombi haya mpaka sasa yako mahakamani kwa maana mahakama ya rufaa, yakisubiri kusikilizwa na kutolewa uamuzi, yakisubiri kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Na taarifa hii, maombi haya tuliyapeleka kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Steven Kiruswa, daktari, yakapokelewa. Tukapeleka kwa mwanasheria wa serikali, state attorney in charge, yakapokelewa na yakapewa namba. Maombi haya yako mahakamani yakisubiri kutolewa uamuzi. Sasa kwa maana hii basi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi isingeweza na haikutakiwa na kamwe haikupasa kutangaza ratiba ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo katika jimbo la Longido angali kukiwa na shauri lililofunguliwa katika Mahakama ya Rufaa Tanzania. Tunafahamu tarehe 7 Novemba, ikiwa ni siku chache tu, Jaji Opio alipeleka tume taarifa hii, certificate to the Director of Election, tarehe 7 Novemba, ikiwa ni ndani ya zile siku 14, alipeleka taarifa yake Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwajulisha tume kwamba jimbo liko wazi na kesi imekwisha mahakamani. Lakini ndani ya zile siku 14 Mheshimiwa Onesmo mlalamikaji alikata rufaa na rufaa yake ikapokelewa, na shauri hili bado linasubiri uamuzi. Ilihitaji Tume ya Taifa ya Uchaguzi ifanye due diligence kwamba kuna shauri hili ya rufaa iko mahakamani. Hivyo basi, wito wetu tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi iondoe jimbo la Longido katika marudio ya uchaguzi mdogo. Na mathalan tunaiomba Mahakama ya Rufaa Tanzania, mahakama yetu ya Rufaa Tanzania ambayo tuna imani nayo, kwa vile shauri hili limepokelewa, shauri hili liko mahakamani, mahakama ya rufaa, basi tunaiomba mahakama ya rufaa isikilize shauri hili, na baada ya kutolewa uamuzi wa ombi la mlalamikaji, basi maamuzi yatakayofikiwa kwa namna yote ile ndiyo yatakayoamua kuhusiana na suala la uchaguzi mdogo wa jimbo la Longido. Ikumbukwe na kueleweka kwamba Mheshimiwa Onesmo aliwasilisha taarifa yake ya kusudio la kuomba muda wa nyongeza ndani ya siku 14 tarehe 13 Novemba mwaka 2017. Kwa hivyo haikuwa sahihi sana kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haikuwa sahihi sana kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kushindwa kufanya due diligence. Ni kweli walipokea taarifa, cheti kutoka Mahakama Kuu, lakini taarifa ile ilikuwa imeandikwa tarehe 7 ambayo iko kwenye ndani ya siku 14 ambazo zinatakiwa zitumike kutoa fursa ya haki ya mlalamikaji, aidha kama ana kusudio la kukata rufaa au la. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitakiwa kufanya due diligence. Lakini si hilo tu, tunaomba mahakama yetu ya rufaa Tanzania, tunaiamini kwa sababu shauri hili liko mahakamani, basi tusingependa kuona mgongano wa kisheria ambao unaweza ukasababisha najisi kwenye sheria zetu, kwamba kuna kusudio na limeshasajiliwa halafu kuna certificate inafanyiwa kazi wakati haki ya mtu ameitumia kwenye zile siku 14 ya kukata rufaa.